Haithu tadkhulu alayhi malaikatu rahman abwab aljanna, wakati ambapo anaingia kwa wao malaika wa Mwenyezi Mungu katika milango ya pepo. Allah anasema wal malaikatu yadkhuluna alayhim min kulli bab salamun alaykum bima sabartum fa ni'ma uqbad dar. Allah anasema malaika watakuwa wanaingia kwa wao katika hizo pepo kupitia kila mlango, wakisema amani juu yenu, bima sabartum, kwa vile ambavyo nyewe duniani mmesubiri, fa ni'ma uqbad dar, basi malipo mazuri kabisa kupata hiyo nyumba ya pepo. Na akhraja al-Bukhari wa Muslim fi sahihima, wamepokea Imam Bukhari na Muslim katika sahihi zao, min hadisi Ata ibn Abi Rabah, katika hadisi ya Ata ibn Abi Rabah amesema qala ibn Abbas dhata yaumin, siku moja Ibn Abbas aliniambia, siku moja alinieleza, ala urika mraata min ahli aljanna, hivi nisikuoneshe mwanamke katika watu wa peponi? Ibn Abbas akasema Ata, qultu bala, kwa nini usinieleze? Nieleze. Akasema hadhihi almar'atu sauda, huyu mwanamke mweusi, atat nabia sallallahu alayhi wasallam yauman, alikuja kwa mtume siku moja. Huyu mwanamke alikuwa na ugonjwa wa kupata wazimu baadhi ya wakati, yani anapata ujununi, uandazimu. Sasa wakati ambapo anapata uandazimu inampelekea mpaka mavazi yake anavua, maana anavua nguo zote, anakuwa uchi kama alivyozaliwa. Lakini baadaye yani akili zake zinarudi, anapewa zile taarifa. Sasa yule mwanamke baada ya kuwa na hali hii akaenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ya Rasulullah, ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu, inni usrau wa inni atakashaf fad'u Allah li, ewe Mwenyezi Mungu, mie huwa napatwa na ugonjwa wa uchizi na vile vile huwa najivua nguo mimi, basi niombee kwa Allah tabaraka wa taala. Mtume akasema, inshiti da'autu Allah laki wa inshiti sabarti, ukitaka nitakuombea kwa Allah tabaraka wa taala, na ukitaka kuwa na subira utasubiri. Wala kil janna, na hayo yote ukiyafanya utapata pepo. Faqalat, yule mwanamke akasema, asbiru, mimi ninasubiri, najua kweli kupata na matatizo ni mitihani hii, lazima nisubiri. Kweli ninasubiri juu ya wandazimu, lakini walakini atakashaf, lakini mimi siwezi kusubiri swala la kuwa uchi mbele za watu. Fad'u Allah li alla atakashaf, niombee kwa Allah tabaraka wa taala nisiweze kujivua zile nguo. Fada Allahu laha, fada Allah laha, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwombea kwa Allah tabaraka wa taala lile tatizo limuondokee. Ndugu zanguni, kama alivyosema katika hutuba yake, najua katika hutuba ameeleza mambo mengi kabisa. Baadhi ya watu wanasema subira ni moja tu, kusubiri juu ya matatizo. Wanasema mtu asubiri juu ya matatizo. Katika neema utasubiri vipi? Ushakuwa unapata na mamilioni ya pesa, unasubiri nini tena? Hapana. Lakini anasema wanachuoni wameigawanya subira ala thalathati aqsami, vigawanyo vitatu. Sabru ya kwanza, asabru ala taa, kusubiri juu ya kumtii Allah tabaraka wa taala, hata yafaalaha wa yudawima alaiha, mpaka aweze kuitekeleza ile swala na alafu adumu juu ya ile ibada. Kasalati wa birri alwalidaini wasidqi, kama vile kuswali na kuwafanyia wema wazazi na ukweli. Leo mtu anaweza akaswali alafu akawa nini, anaacha. Au kuna baadhi wa watu wengine akiwa anaswali ndugu zake katika vikao, katika jubilesi zake, maskani zake, wanamcheka, siku hizi umekuwa shehe, umekuwa ustazi. Sasa haya yote inabidi avumilie na asubiri juu ya taa ya Allah tabaraka wa taala. Lakini athani ya pili, as-sabru ala al-masiya hatta
La yaqa fiha.
la yaqa fiha abadan. Kusubiri juu ya maasi, manake asiweze kuyafanya maasi ili asiingie katika yale maasi kabisa. Basi ajiweke mbali minal budi ani zina wal khamri wasarika, ajiweke mbali na uzinifu na pombe na wizi. Leo unaweza ukawa umekaa yaumul Eid, Wenzako wanakwenda kujirusha, kila mmoja amechangia 10,000 katika Costa, mwanamke bure, wanaenda kujiachia kule, lakini wanakuacha wewe peke yako. Sasa hiyo kuiacha nayo inahitaji nini? Subira. Kama huna subira, unaweza ukajikuta na wewe ngojani kaonje, ukajikuta na wewe unaingia juu ya katika hayo maasi. Lakini ya tatu, asabru ala shadaidi dunya, kusubiri juu ya matatizo ya duniani, wa masaibi na masabna misiba yake, hata la yaqa al-abdu fi sukhtillah, ili mja asiingie katika makasiriko ya Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo ina maana unaweza ukajikuta umepatwa msiba, umepatwa na matatizo, ukashindwa kuvumilia, ukamuasi Allah tabaraka wa taala juu ya yale matatizo. Kwa hiyo ina maana ukipata matatizo kuondokewa, ndio Allah tabaraka wa taala wala nabluwannakum bishai min alkhawfi walju'i wa naqsi min alamwali wal anfusi wathamarat wabashiri as-sabirin, wape bishara njema wale ambao wenye kusubiri, na hii kusubiri juu ya yale matatizo na shida za kiulimwengu. Sasa kiufupi, kama tulivyosema, tunapunguza. Anasema katika kupatwa na misiba kuna adabu juu ya hizo subira, au katika shadaidi kuna adabu, adabu nuzuli shadaidi, yani adabu za kufikiwa na matatizo. Yani ukipata matatizo upite njia ngapi? Anasema jambo la kwanza, ukipata tatizo, alhamdulillah, kumshukuru Allah tabaraka wa taala kwa kusema, useme alhamdulillah ala kulli hal, yani useme hivyo alhamdulillah ala kulli hal, useme maneno hayo. Lakini leo kuna baadhi ya watu wanasema ikikupata msiba usishukuru, kwa sababu Allah anasema la in shakartum la azidannakum, mkishukuru nitawazidishia. Kumbe vile hii siyo maana yake hiyo. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatufundisha ukikupata na msiba, ukipata na tatizo, balaa lolote, kwanza umshukuru Allah kwa kusema vipi? Alhamdulillahi ala kulli hal. Alafu ya pili, al-istirja, kuleta kilmatul istirja. Kilmatul istirja maana yake kusema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kuna hadithi saha, kama itakuwa sahihi, Mtume anasema utiyat ummati shay'an lam yuta ahad min al-umam, ummati wangu umepewa kitu ambao hakuna umati wowote ambao aliopewa, nayo ni kauli ya kusema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kwa ina maana likikupata tatizo ulete kilmatu ya istirja, useme inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Alafu ya tatu aseme Allahumma ajirni fi musibati wakhluf li khairan minha, Mwenyezi Mungu nilipe mimi katika msiba huu thawabu na nipe badala ya kilichokuwa bora kuliko kile ambacho nilichokikosa. Useme dua hii. Na hiyo tunapata kisa cha Ummi Salama baada wafati zaujiha, baada ya kufa mumewe Abu Salama al-Makhzumi ambaye alikufa. Na Abu Salama al-Makhzumi, Ummu Salama baada ya kufiwa na mumewe alisikitika sana, kwa sababu anaona katika dunia hakuna mtu bora kuliko Abu Salama, kwa sababu Abu Salama ndio awwal man hajara ila al-Madina, ndio mtu wa kwanza kutoka katika nyumba yake kuelekea Madina kutoka Makkah al-Mukarrama. Baada ya hapo ndio tasallala al-muslimun, walitoka Waislamu mmoja baada mmoja wakaenda zao Madina. Sasa Ummu Salama kwa kuondokewa na huyu akaona hana mbora kati atakayempata kuliko Abu Salama, lakini kwa bahati nzuri, kwa subira aliyoifanya Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mwenyezi Mungu alimkirimu neema kubwa. Arsala laha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume alimtumia bwana mmoja anaitwa Hatib Abi Balta. Huyu kama ni mshenga kwenda kumposea, anamposa Mtume ili amuoe Ummu Salama. Kwa ina maana Ummu Salama kwa subira yake aliweza kumpata aliyekuwa bora ambaye ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuliko Abi Salama. Kwa hiyo ina maana hapo tumeona jinsi gani alivyoweza kupata faida na neema kwa sababu ya subira yake. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam na yeye ni insan, Mtume naye ni mwanadamu, yanampata matatizo. Sasa akatwambia baadhi ya majambo ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam alisubiri. Mtume sabru ala wafati walidaihi, kusubiri kwake Mtume sallallahu alaihi wasallam juu ya kufa wazazi wake. Amekufa baba yake aliyakuwa Mtume yuko ndani ya tumbo la mama, kufikia umri wa miaka 6 anakufa mama yake mzazi. Mtume akawa yatima, hana baba wala hana mama. Baada ya hapo Mtume alisubiri ala wafati jadi, kusubiri kufa babu yake. Babu yake alimlea baada ya mama yake miaka 2. Mtume akiwa na umri wa miaka 7 au 8, mzee Abdul Muttalib yeye anakufa. Mtume akazidi kwa nini? Yatima. Lakini baada ya hapo Mtume sallallahu alaihi wasallam alisubiri juu ya kufa ammihi Abi Talib na mkewe Khadija, ambao hawa wote walikuwa wakimtetea Mtume sallallahu alaihi wasallam dhidi ya mauzi ya Makuraishi. Hawa walikufa katika mwaka wa 10 minan nubuwa, tokea Mtume sallallahu alaihi wasallam anapata utume. Abu Talib amekufa, hawa wamepishana kati ya mwezi mmoja, mmoja amekufa Rajab, mwingine akaja kafa Ramadhani. Hawa wote watetezi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam walikufa ndani ya mwaka mmoja, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam alisubiri. Lakini si hivyo, sabruhu ala wafati abnah, yani kusubiri Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kufa watoto wake 6 kwa wakati mmoja. Al-Qasim na Ibrahim na Abdullah na Ruqayya na Zainab na Ummu Kulthum, hawa wote walikufa wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa hai. Lakini baada ya hapo, baada ya kufa Mtume ndo akafa Fatima baada ya miezi 6. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam alifiwa na watoto 6 kwa wakati mmoja. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam misiba hii yote alifanya nini? Alisubiri. Mwisho alivyofiwa na mwanawe Ibrahim, damaat ainahu, alitueleza katika hutuba pale, kwa sababu sio wala tunamfuata tunachukua dondoo kabisa, kwa sababu idha saida al-khatibu al-minbar fala yatakallam ahada. Hatibu akisema katika mimbari huwezi ukaongea, kwa ina maana hatuwezi tukaandika kitu, lakini watu tunamfuata tunachukua baadhi ya dondoo atakazozisema. Kwa hiyo hapa alivyokufa Ibrahim, katika hutuba anasema Mtume machozi yake alilengalenga. Mmoja masahaba anamwambia, wa anta ya Rasulullah, na wewe mjumba Mwenyezi Mungu unalia? Akasema ad-dumu rahmatun, machozi ni huruma iliyokuwepo ndani ya moyo mtu, lazima utalia. Ndio akasema innal aina tazma wal qalba yahzan, hakika macho yanamwaga machozi na nyoyo zinahuzunika, lakini wala anaqulu, hatuzungumzi illa ma yurdhi rabbana, isipokuwa maneno ambayo yanamridhisha Allah tabaraka wa taala. Wa inna bifiraika ya Ibrahim la mahzunun, sisi kwa kufariki kwako Ibrahim tuna huzuni. Kwa hiyo ina maana Mtume sallallahu alaihi wasallam na yeye alisubiri. Kwa hiyo inshallah huo ndio uchache wa khutba, baadhi ya yale ambayo tuliyanukuu kuweza kuwapa katika hutuba yetu ya leo. Ni hutuba inatuelezea fadhilatu sabri, fadhila za kusubiri. Kwa hiyo inshallah hivi sasa tutoe nafasi ya maswali kwa wale ambao waliokuwa na maswali, basi inshallah tunawakaribisha waweze kuuliza masala yao inshallah. Swali la aina yoyote inshallah uulize. Hii ni neema, ujio wa ndugu zetu hawa ambao wamejipanga na wamejitolea, la yuriduna minna jazaa wala shukura, hawataki malipo wala lolote kutoka kwetu, wanakuja kujitoa liajili llah, kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo tuulize masala yoyote ambayo yanayotukwaza katika dini yetu inshallah. Kwa hiyo mwenye swali jamani, taal
Pia
bil arabia, takallam bil arabia.
وعليكم.
Alaykum
نشاهد النبي صلى الله عليه وسلم قد صلى بالنبيين في المسجد الأقصى، ولكن مما نعلم أن نبينا محمدا قد ولد.
كلام بالسواحيلي لا، هذه كلام بالسواحيلي وتفهم.
Ongea Kiswahili wapate kufahamu na wengine.
Tunaona kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amewaswalisha manabii katika Masjid al-Aqsa, lakini katika tunayoyatambua kama ni sahihi, Mtume Muhammad alifundishwa na Jibril namna ya kuswali baada ya kurudi kutoka Mi'raj. Sasa aliswalisha vipi manabii aliyakuwa bado hajapata hayo mafunzo?
Yasalu anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam fi qissati al-Isra wal Miraj lama wasala al-Masjid al-Aqsa salla bin nabiyyin wal mursalin salata rak'atayn wa huwa yasalu an kayfiyati salah. As-salatu utiya Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ba'da khurujihi min al-Miraj fa kayfa salla bihim bi ayi kayfiyati as-sala. Tumeelewa jamani, eh? Aliwaswalisha swala ya aina gani wakati swala yenyewe ndio wanaenda kuifuata kule? Na Mtume aliwasalisha maswahaba kabla, aliwasalisha manabii kabla hajaenda mbinguni kule Masjid al-Aqsa. Kwa hiyo swala ile ipo katika aina gani aliwasalisha wao? Inshallah.
الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على آله الذين اصطفى، أما بعد. نعم، الصلوات الخمس فرضت في السماء السابعة ليلة الإسراء والمعراج، إلا أنه كانت هناك كيفيات للصلاة يصلي بها الأنبياء. قيل أن النبي صلى الله عليه وآله وسلم صلى بطريقة صلاة إبراهيم عليه السلام، فليست الصلوات الخمس فقط هي الصلوات التي عرفت من الأنبياء جميعا. أما الصلوات الخمس بهذه الكيفية فرضت بعد هذه أو أثناء هذه الرحلة المباركة، وجاء جبريل عليه السلام فعلم النبي صلى الله عليه وآله وسلم تلك الكيفية.
Anasema swala ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwasalisha manabii baada katika Bait al-Aqsa ilikuwa ni swala ambayo walikuwa wakiswali manabii wengine. Nabii Ibrahim alayhi salatu wassalam alikuwa wakifanya ibada na wakiswali. Sasa swala aliyowasalisha manabii Mtume sallallahu alaihi wasallam ni ile swala ambayo walikuwa wanasali manabii wengine kupitia katika mafundisho ya Nabii Ibrahim alayhi salam. Ama swala tano ambazo tunazoziswali zimefaradhishwa katika kule baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kufika Mi'raj, ndio ilifaradhishwa swala tano ambazo hizi tunazoziswali hivi sasa. Kwa hiyo ina maana swala aliyoswali Mtume kuwaswalisha manabii pale Masjid al-Aqsa ilikuwa ni swala ipo katika utaratibu wa manabii ambao waliotangulia wote inshallah. Haya, swali la pili jamani. Naam.
بالعربي. بالعربي. حكم ذهاب النساء إلى
Yaani shekhe hapa anauliza hukumu au fadhila au tasalu al-hukm ya shekhe.
نعم، المرأة النساء لا يذهبن إلى الدفن، لماذا؟
Yaani hikma gani ya wanawake kukatazwa kwenda kuzika makaburini sisi Waislamu? Yaani wanawake hawaendi kwenda kuzika makaburini kule. Kitu gani ambacho kuna hikma gani pale ambayo imelengwa inshallah?
الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على عباده الذين اصطفى، أما بعد. يجوز للمرأة أن تأتي إلى المسجد فتصلي على الميت، ويجوز أن تدعو الله له، ويجوز أن تصلي عليه في بيته إذا كان أبوها أو أخوها أو زوجها. أما ذهاب المرأة أو ذهاب النساء من البيت إلى المقبرة خلف الميت فقد نهى عن ذلك النبي صلى الله عليه وآله وسلم كما في سنن ابن ماجه، قال لهن: أتغسلن فيمن يغسل؟ أتحملن فيمن يحمل؟
أتوالين الميت فتراه فيما يوالي؟ يعني الحمل وظيفة الرجال والدفن وظيفة الرجال، فلما تذهب المرأة؟ ولأنها تخالط الرجال، ومخالطة الرجال منهي عنها، فإذا أرادت أن تزور الميت بعد الوفاة فتذهب، أما عند التشييع لا تخالط الرجال ولا تذهب. والله أعلم.
Anasema mwanamke kama endapo atafiwa, kuna mtu amefariki, aiza baba, mama, mtu mwingine yote, anaweza kumswalia swala, anamswalia na anafanya dua kumwombea kheri yule maiti. Lakini swala la kwenda makaburini, jambo hilo Mtume sallallahu alaihi wasallam amelikataza, kwa sababu swala la kubeba maiti kwenda kule ni swala kazi ile ni ya wanamume. Lakini halikadhalika kumuingiza katika kabri mwanamke, yani maiti, ni swala la nani? La kazi ya wanamume. Lakini halikadhalika kufukia vile vile, kuzika kwenyewe kule ni kazi ya nani? Ya wanamume. Kwa hiyo wanawake wanaenda kufanya nini? Lakini vile vile unapatikana mchanganyiko kati ya wanawake na wanamume, na swala la kuchanganyika wanawake na wanamume, Mtume sallallahu alaihi wasallam hilo amelikataza. Lakini vile vile tukiongezea, unaonaje pale watu wanagombea machepe wakawa na wanawake tunapigana na vikumbo, unaonaje? Haipendezi. Kwa hiyo ina maana isiwe watu wa dini fulani wanafanya tukaona kama vile wanafaidi na sisi tufanye. Hapana, sisi tuna Mtume sallallahu alaihi wasallam kisha tupa mwongozo katika kila kitu. Kwa hiyo mwongozo huo unatutosha. Swali la pili, Sheikh, sisi na mawili au moja?
Swali la pili, sisi huku tunaishi pembezoni ya bahari, na tunakuta watu wamezama na wanajua waliokufa ni maiti zimekuja pembezoni ya bahari, na hatujua hakika maana waliokufa Waislamu au si Waislamu. Je, hawa katika kuwazika tunawazika jinsi gani?
Okay. Anasema shekhe, kwa watu wa visiwani au waliokuwa pembezoni mwa bahari au mto, ziwa, kuna baadhi ya unaweza ukaona ghafla unakuja mwili. Kama si kule kisiwani kwetu ulikuja mwili wa Masai, maanake ana maheline kama mwanamume, akawa mwanamke, ana kila kitu, kidume kimoja ikapeleka mkono, mwanamke. Lakini sasa sisi imetokea kafariki, amekuja pembezoni mwa bahari maiti, alafu maiti ile tayari ishakuwa imeharibika, haituijui kuwa ni Muislamu au si Muislamu, tutamzika vipi? Yaqul idha hadatha mathalan fi al-bahri wujida mayitun qad taghayyara wala yuraf haluhu au dinuhu huwa muslim au ghayr muslim, kaifa yudfan? Yudfan ala millati al-islam au kaifa?
نعم، على ملة الإسلام لا هو النص، ولأنها الفطرة، الإسلام هو الأصل وهو الفطرة، ونحن نحسن الظن به أنه مسلم فنصلي عليه وندفنه في مقابر المسلم.
Anasema ikiwa tumeiona maiti mfano kama huyo ambaye hatujui dini yake, sisi tunampa dhana iliyokuwa nzuri. Na Uislamu ni dini alfitra, ni dini ya maumbile. Wanadamu wote maumbile yao yamekaa Kiislamu Islamu. Kwa hiyo na maana tutamzika kwa dhana iliyokuwa nzuri, tutamzika katika mambo, katika mila ya Uislamu, tutamuosha, tutamvisha sanda, tutamsalia, tenda kumzika. Inshallah. Aya, swali jingine jamani, upande wa huku hatujapata swali. Shabu Bakari. Una moja? Mashaallah.
Assalamu alaikum.
وعليكم السلام.
Sisi kwetu huku Tanzania kuna utaratibu wa kina mama kuunganisha hizi nywele, kutiatia rangi makucha na wanaswali. Sasa vipi hukumu ya wakina mama hawa? Kwa sababu si mashehe wetu kusema hili jambo, na wao kwa kutokusema kule, basi wanajifanyia tu mambo, wanakuja msikitini wanaswali kama hivi Ijumaa, wengine wameweka zile na wamevaa hivi, huoni.
Huwa yasalu ani almar'a huwa tusilu shara. Tusilu shara wa kadhalika yadhharu al-dhufra al-muzayyafa.
أحسن. أحسنت سلام.
Hal tasihu laha an tusalli ma hadhihi al-ashya?
أحسنت.
Swali lake si tumeelewa jamani, eh? Yaani mwanamke kaunga kucha Tunawaona siku hizi mtu yuko kichwa chake kwa Wamasai watatu wanamsokota nini zile tunaita nini rasta. Alafu mwingine anaweka kucha zile za kubandika kwa super glue. Ala wengine kope nyingine. Sasa je, hawa na shehe kidogo ametupa lawama, sema shehe hatusemi, umetukumbusha tutasema inshallah. Maana yake hiyo inakuwa vibarua vya watu, ukipita unaonyeshwa vidole. Sasa hivi ishakuwa kazi kubwa katika mtaa wetu hiyo. Sasa ukiwa unaliongea, lakini huaga hatuna hofu katika jambo la haki kama hii inshallah. Tutazungumza zaidi inshallah. Kwa hiyo je, mwanamke huyu swala yake inakuwaje? Kaunga nywele, kaweka kucha za bandia, swala yake inakuwaje? Naam.
الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على عباده الذين اصطفى، أما بعد، فقد نهى النبي صلى الله عليه وآله وسلم عن الوصل، وصل الشعر ووصل الأظافر، وأي نوع من الوصل الذي يمارس هنا في تنزانيا محرم. قال صلى الله عليه وآله وسلم: لعن الله الواصلة والمستوصلة، أي ملعونة من وصلت ومن فعلت هذا الفعل. كذلك الأظافر نوع من الوصل، ولكن عند الوضوء إذا فعلت هذه الأشياء المحرمة تريد أيضا أن تصلي، عند الوضوء ينبغي ألا يكون هناك طلاء ودهان على الأظافر، ينبغي أن يصل الماء إلى أصل الظفر، فإذا أرادت أن تصلي فتنزع هذا وتتوضأ. كذلك عند مسح رأسها ينبغي أن يصل الماء إلى أصل رأسها، لا يصل إلى هذا الشعر الموصول. حتى إذا كانت مذنبة لابد أن تصلي، فإذا صلت عند غسلها ليدها لابد أن يصل الماء إلى أصل ظفرها وأن يصل الماء إلى أصل شعرها. أما الفعل نفسه الوصل هذا ملعونة من فعل ذلك.
Swala la kuunga kucha, kuunga nywele, ili jambo ni haramu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema amemlaani yule ambaye mwenye kuunganisha, na maana yake ni fundi yule ambaye anaunganisha, lakini vile vile na yule mwenye kuunganishwa mwenyewe, wote wamelaaniwa na Allah tabaraka wa taala. Ama katika upande wa sala, mwanamke ambaye mwenye nywele ambazo za bandia kaweka, mwanamke mwenye kucha amegandisha na gundi, sasa inatakiwa pale ambapo anapotaka kuswali na kucha zake za bandia zipo, na ili utawadhe maji afike katika zile, yani katika mashina ya kucha, inabidi zile kwanza azitoe, atawadhe maji afike. Kwa hiyo ina maana ikiwa katawaza vile vile maji hayakufika, maana yake udhu utakuwa haupo. Kwa hiyo ina maana kiufupi, na vile vile katika nywele, nywele inatakiwa maji afike katika mashina ya nini, ya nywele, katika ngozi ya kichwa ifike. Umeona? Sasa ikiwa hivyo vyote vinazuia vitu hivyo, inabidi kwanza atoe alafu aweke maji. Ikiwa haiwezekani, anaacha swala kwa ajili ya hiyo, anaacha, manake inashindikana kutawadha, basi itakuwa hilo ni jambo kalifanya la haramu. Yani mambo yote aliyofanya ni ya haramu kwa ujumla. Yani kiufupi haifai, tuseme hivyo, kuunganisha nywele, kucha haifai kwa Muislamu, kwa sababu swala yake itakuwa ina mushkili ndani yake inshallah. Naam. Twende.
Assalamu alaikum. Sheikh, mimi na swali. Allah anasema kwamba hakuwaumba majini na wanadamu ila kwa lengo la kumwabudu, si ndio?
Ndio.
Kwa hiyo hapo tunaona kuna makundi mawili, kwamba kuna kundi la kheri katika majini na kuna kundi la shari. Kundi la kheri katika wanadamu na kuna kundi la shari katika wanadamu. Lakini mbona inatokea kwamba kuna majini wa shari wanaweza kumsababisha mwanadamu akatenda shari, si ndio hivyo? Kwamba wakamuudhia, yani wakawa sababu ya yeye kutenda shari. Kwa nini kusiwepo kuna majini wa kheri wakamsababisha mwanadamu akatenda kheri? Je, kwa Allah hiyo imekaaje?
Huwa yasalu an aya inama qala Allah tabaraka wa taala wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Wa fahima min hadhihi al-aya hunaka firqain, firqatu min al-jinn wal ins. Min al-jinni man huwa salih au min kama yaqulun wa anna minna al-muslimuna minna al-qasitun. Umeona? Fakadhalika hunaka ashraru min aljini yusabibuna ila nnasi almasiya, Fakaifa la yakunu min aljinni man huwa muhsin yusabbibu ila nnasi bitaa yad'uhum ila taati llah.
نعم. صلى على رسول الله صلى الله عليه وسلم. الجن لهم حياتهم منفصلة عنا، مؤمنهم له حياته المستقلة، يأمر بالمعروف وينهى عن المنكر في قومه. أما الذين يأتون يوسوسون لنا بالشر هم الشياطين وهم ذرية إبليس. فالجن لن يأتي ويأمرنا بخير أبدا. الجن يأتي منهم الكافر ذرية إبليس يأمروننا بالشر فقط، أما مؤمنهم يأمر بالمعروف هناك في قومه ويعيش في قومه مثلنا تماما. أما الذي يأتينا هم ذرية إبليس يأمروننا بالمعصية وينهون عن المنكر.
Tumeelewana jamani? Anasema majini ni viumbe, lakini majini wana maisha yao na sisi wanadamu tuna maisha yao. Na maana wao wana ulimwengu wao wa kimajini na sisi wanadamu tuna ulimwengu wetu wa kimajini. Sasa malai wale majini ambao waliokuwa wema, wao wanafanya dawa kulingania mema na kukataza maovu katika ulimwengu wao wa kijini. Na wale ambao wanaotujia sisi kutushawishi mabaya katika majini, kile ni kizazi cha Iblisi alayhi laana, ambao wao waliapa kwa Allah tabaraka wa taala kutupoteza na wahakikishe kwa sisi tunaingia wapi? Motoni, kama wao walivyolaaniwa. Kwa ina maana hicho ni kikosi maalumu, kampeni maalumu ya kishaitani inafanyika lengo kutupoteza. Lakini majini kama majini wapo wanalingania kheri na wanakataza maovu, lakini katika jamii yao ya ujini. Inshallah.
الحمد لله على نعمة القرآن، الحمد لله على نعمة الإسلام، الحمد لله رب العالمين.
Amin. Amin.
يا قديم الإحسان، يا ذا الجلال والإكرام، صل على المبعوث رحمة للعالمين، صل على أصحابه الغر الميامين، صل على أزواجه الطيبات النقيات العفيفات أمهات المؤمنين.
Amin. Amin.
اللهم فك وثاقنا من المعصية، اللهم فك وثاقنا من المعصية، اللهم باعد بيننا وبين خطايانا كما باعدت بين المشرق والمغرب. اللهم اغسلنا من خطايانا بالماء والثلج والبرد. اللهم نقنا من خطايانا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. واغفر لنا الذنوب والآثام التي تحجب الأرزاق وتنزل النقم. اغفر لنا ذنوبنا كبيرها وصغيرها، عظيمها وحقيرها، ما قدمنا وما أخرنا وما أسررنا وما أعلنا وما أنت أعلم به منا يا رب العالمين. اللهم أكرمنا بكرامة القرآن العظيم، وألبسنا بخلعة القرآن العظيم، وخلقنا بأخلاق القرآن العظيم، واشف جميع مرضى المسلمين ببركة القرآن العظيم. ارحم جميع أمة محمد بحرمة القرآن العظيم، واعف عنا يا كريم، وعافنا يا رحيم. اللهم اهدنا واهد بنا واجعلنا سببا لمن اهتدى يا رب العالمين. اجعل خير أيامنا يوم لقائك، واجعل خير أعمالنا خواتيمها، واجعل آخر كلامنا من الدنيا لا إله إلا الله محمد رسول الله، موقنين بها يا رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.